Wanawake TV, kimbilio la wanawake.
Kwa majina naitwa Francis Matayo Simon, mkazi wa Kawe. Leo tutaenda kuangazia siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia hususan katika masuala ya kimitandao. Tunapoongelea masuala ya kimitandao, hivi karibuni kumekuwa na changamoto nyingi sana za ukatili wa kijinsia, ikiwa ni pamoja na udhalilishaji hasa kwa mtoto wa kike, yani jinsia ya kike. Tumekuwa tukiona mambo mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, mwanamke anatendewa hususan udhalilishaji wa kimwili na vitu kama hivyo. Tutaenda kuangalia moja kwa moja ni nini chanzo hasa ambacho kinasababisha mambo haya yote yanatokea katika mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa tutajiuliza, je, ni jamii yenyewe ndio inaruhusu haya mambo ama ni mtu binafsi kujitakia? Kwanza kabisa ni kwa nini watu hususan jinsia ya kike katika mitandao ya kijamii kumekuwa na matukio mbalimbali, aidha tunaona wanawake wakidhalilishwa. Utakuta mtu ameposti picha kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni kinyume na maadili. Hiyo nayo pia tunaweza kusema ni moja ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu picha kama hiyo unakuta ni watu mbalimbali wenye heshima, wenye nyadhifa zao, ama ni wazazi pia wanaangalia picha hiyo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunaweza kusema kwamba ni udhalilishaji wa kijinsia kwa sababu haikupaswa kuonekana katika muktadha huo. Hivyo ushauri wangu kwa jamii na kwa wanajamii kwa ujumla, naweza kusema kwamba tumia mitandao ya kijamii katika maadili yanayofaa, itakusaidia kuongeza maarifa hasa kwa vizazi vijavyo na kuweza kutunza maadili katika jamii.
Wanawake TV, kimbilio la wanawake.